Swala jingine muulizaji anasema tunaambiwa ni vizuri mtu kulala na udhu. Je, ukiwa katika siku za hedhi pia unatakiwa ushike udhu kabla ya kulala? Kwa vile najua kama ukiwa uko katika hedhi huko tohara. Jawabu ni kwamba naam, kulala na udhu ni katika mambo ambayo yamesuniwa. Katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, unapokwenda kulala tawadha udhu wako wa sala, kisha lala juu ya ubavu wako wa kulia, kisha sema Allahumma inni aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyika alladhi arsalt. Akamwambia sallallahu alaihi wasallam, na yafanye hayo yawe ndiyo maneno yako ya mwisho. Hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim na Abu Daud, Tirmidhi na wengineo. Na katika riwaya ya Bukhari na Tirmidhi aliendelea kusema sallallahu alaihi wasallam, hakika ikiwa utakufa katika usiku wako huo, basi utakufa juu ya fitra, yani dini ya maumbile, dini ya Kiislamu. Na ikiwa utaamka asubuhi, basi utaamka ukiwa umepata kheri. Kwa hivyo hiyo imesuniwa kwamba mtu atawadhi na anapotaka kulala afanye dhikri. Miongoni mwa dhikri ni dhikri hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Sasa kuhusiana na huu udhu, kuna kauli kwamba ni mandub, yani mustahab, ni jambo ambalo linapendelewa, na hiyo ndio kauli ya wengi, na kuna wengine wanasema kwamba ni wajib kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha. Lakini tukiangalia hapa inaonekana kwamba hii inawezekana ikawa ni kitu kinachopendelewa, yani amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni amri ya kuchukuliwa kwamba ni anapendelea mtu kufanya hivyo. Ndio baadhi ya maulama, wengi katika maulama wakasema kwamba si wajib, lakini ni mandub, kwa sababu jambo la kulala si jambo la ibada, na kwa ajili hiyo kitu kama hiki hakiwezi kuwa kimewajibishwa. Sasa kuhusiana na mtu ambaye hayumo katika tohara, kuhusiana na mwenye janaba kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile amependelea mtu anapokuwa katika janaba basi asilale kabla ya kutawadha, na wenye ilmu wakasema kwamba anaweza kutosheka na kuosha mikono yake baada tabani ya kujitoharisha sehemu zake zilizokuwa zina najisi, aoshe mikono na asukutue na kutia maji puani na kuosha uso wake. Anaweza kutosheka na hayo kwa ajili ya unadhifu. Na ikiwa tatawadha udhu kamili vile vile inapendelewa. Na wenye ilmu wamejaribu kutafuta hikma katika sunna hii. Baadhi yao wanasema hikma yake ni kwamba ikiwa atatawadha basi itakuwa amefanya moja katika tahara mbili anazotakiwa kuzifanya. Yani huyu mwenye janaba alipotakiwa atawadhe kabla ya kulala, hali ya kuwa yeye anawajibika kuoga, basi inahofiwa kwamba akifa atakuwa hakufanya tohara yote kama hakutawadha. Kwa hivyo akiwa atatawadha kisha ndio kalala, itakuwa kwa uchache ameshafanya tahara mojawapo, au anakufa hali ya kuwa yumo katika tahara mojawapo, ima udhu au kuoga. Ndio kwa maana akaamuriwa na yeye atawadhe, japokuwa hakuoga ile janaba. Na kwa hivyo akasema mwenye hedhi ndio vile vile, ikiwa atalala na hedhi, basi ikiwa atatokezea ndio kufa kwake usingizini, itakuwa amekufa hali ya kuwa hana tohara yoyote, na kwa ajili hiyo inapendelewa na yeye bora atawadhe kisha ndio alale, japo udhu ule hauondoi hali iliyokuwa ni ya ukosefu wa tahara. Kwa uchache itakuwa kafanya tahara mojawapo.
Na wale waliosema kwamba yani hikma yake ni kwamba mwenye janaba katakiwa akatawadhe kabla ya kulala, kwa sababu akitawadha utamuondoka uvivu, na kwa hivyo ataamua kuoga kabisa. Huenda ukamuondoka uvivu akachangamka akaamua aoge kabisa, kwa hivyo atakuwa kashajitoharisha. Lakini kwa hikma hii inakuwa mwanamke mwenye hedhi haipatikani, kwa sababu yeye hataweza kuoga hata kama atakwenda kutawadha ukamuondoka uvivu, itakuwa hawezi kuoga akajitoa katika hali ya ukosefu wa tahara, kwa sababu tahara yake haitimii mpaka imalizike hedhi yake. Kwa ajili hii ndio wakasema kwamba waliosema kwamba mwanamke haimpasi kwenda kutawadha anapotaka kulala, kutokana na kwamba yeye hata kama utamuondoka uvivu, akiamua kuoga, kuoga kwake hakutamuondolea ile hali ya ukosefu wa tahara. Kwa hivyo kwa ujumla hili jambo linapendelewa, si jambo la wajibu, bali ziko katika riwayat zimekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa hagusi maji na analala baada ya kuwa ashapata janaba, lakini aghlabu alikuwa anakwenda kuoga au anatawadha kabla ya kulala. Kwa hivyo inaonyesha kwamba inajuzu, si kwamba ni haramu mtu kulala anapokuwa na janaba bila ya kutawadha, inajuzu, lakini bora na afdal kwenda kutawadha, na ikiwa hakutawadha udhu kamili, basi kwa uchache baada ya kujitakasa najisi au sehemu zake za siri, aoshe mikono na kusukutua na kutia maji puani na kuosha uso, kisha halafu ndio ende akalale. Na mwanamke ikiwa atafanya hivyo vile vile ni bora, kwa sababu baadhi ya wenye ilmu wamependelea pia hata kwa mwanamke ikiwa kufanya si jambo la wajibu, hususan kwa wale ambao wanasema hikma yake ni kwamba utamuondoka uvivu ende akaoge, na yeye hapaswi kuoga kabla ya kutimiza siku zake. Wallahu a'lam.